Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, ni tarehe 15 hii hapa mwezi wa 4 mwaka 2018, siku nzuri kabisa ya Jumapili hapa tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ambaye huwa nakusogezea magazeti ambayo yamejiri hapa nchini kwetu Tanzania. Bila kupoteza wakati mpenzi mtazamaji, nikusomee sasa moja kwa moja vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia Fatuma Karume atoa mikobe ya Lissu TLS. Anakuambia alicho baini CAG ukaguzi CCM pamoja na Chadema. Alafu anakuambia Marekani Uingereza zaipiga Syria. Ukurasa wa 29 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Alafu anakuambia Winnie Mandela alivyozikwa kishujaa. Pichani hapa anaonekana mpenzi mtazamaji, huyu hapa Winnie Mandela akiwa anapitishwa hapa katikati ya wafuasi wengi sana mpenzi mtazamaji pale nchini South Africa. Alafu anakuambia hapa Mchina aliyetelekeza mtoto ashtakiwa. Hapa anakuambia ndugu wa vijana waliotelekwa ahofia maisha. Alafu kwa juu hapa nakwambia mambo matano yatikisa mjadala ofisi ya rais. Pia nakwambia simulizi ya mapadri watatu waliokufa kwa kufuatana. Alafu nakwambia kifo cha mtoto wa miezi 6 kilivyoibua utata Mwanza. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Ukigeuza katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia mechi 6 za lawama kwa timu 10 ukizubaa imekula kwao. Hapa nakwambia Okwi aisaka rekodi ya machinga. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Sasa nikamate hili hapa gazeti jingine la Habari Leo. Habari Leo anakuambia NACTE yaruhusu vyuo zaidi kudahili. Pia nakwambia Makonda amsaka mzazi wa Mchina. Pia nakwambia wanafunzi sekondari wadakwa wakishiriki kwenye vigodoro. Alafu nakwambia Wafaransa kusaka fursa ya uwekezaji. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Alafu pichani hapa anaonekana kamanda huyu hapa akishikilia bunduki mpenzi mtazamaji, ambazo wamezikuta katika operation mpenzi mtazamaji ambao kwa wanaifanya mpenzi mtazamaji. Ukigeuza katika kurasa za nyuma nakwambia Yanga yaifuata Waraita. Nakwambia Serengeti Boys waraka muhimu leo. Kocha Bayern amuhofia Ronaldo. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja ni kamati ya Mtanzania. Mtanzania hapa anakuambia CAG afichua jinsi Chadema CCM inavyofuja fedha. Ukurasa wa 4 unaikuta hii hapa habari. Pia nakuambia Fatuma Karume aweka historia TLS, asema nchi haiwezi kuongozwa kwa matamko, mabadiliko ya kanuni yaibua mjadala mkali. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapa habari. Pia nakuambia wilaya 9 za kosa madc kwa mwaka mmoja. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo hapa habari. Nakwambia rufaa ya Sugu yatarajiwa kusikilizwa wiki ijayo. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Ukiligoza katika kurasa za nyuma nakwambia Yanga mzuka, Yanga mzuka yaifuata Welaita Ethiopia bila ajibu. Djuma afunguka mambo manne. Pia nakwambia Guardiola mkatia tamaa Aguero. Ukurasa wa 23 katika gazeti la Mtanzania unaweza kuikuta hii hapa habari mpenzi mtazamaji. Sasa nikamate Nipashe. Nipashe nakwambia madudu ya kutisha, mikopo elimu ya juu, majibu ya serikali kwa CAG ya muibua Utoin. Pia nakwambia hapa mtoto atinga kwa Makonda na hoja nzito. Yanga morali juu kwa wa Ethiopia. Afu nakwambia watuhumiwa Kibiti mbaroni. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapa habari katika gazeti lako ile hapa la Nipashe. Ukiligoza katika kurasa za nyuma nakwambia Yanga morali juu kwa wa Ethiopia, waifuata Welaita Dincha wakitaka kushangaza Lwandamina kuondoka. Alafu nakwambia kocha Simba Sport Club raha ligi kuu hii. Umeona gazeti la Nipashe hili hapo katika kurasa za nyuma. Nikamate hili hapa Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia TLS watoa jiwe waingiza jiwe, Fatuma Karume abeba mikoba ya Tundu Lisu. Ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari. Alafu nakwambia Trump kivuruge aishambulia Syria bila idhini ya bunge, vita ya dunia ya nukia. Pia nakwambia Winnie Mandela azikwa. Afu juu hapa nakwambia kafu ya Lipumba yatafuna bilioni 1.6, Moi kuanza kutumia CT scan Emri. Pia nakwambia Okwi abanwa. Okwi bwana eti hataki kiatu cha ufungaji bora. Umeona hilo gazeti la Tanzania Daima. Ukiligoza kwa nyuma nakwambia Yanga ya mfuata Dicha na matumaini kibao. Alafu nakwambia Vanessa apewa tuzo ya Nigeria, Okwi bwana eti hataki kiatu cha kufungia cha ufungaji bora. Pia nakwambia Kahemele bosi mpya Azam FC. Ni gazeti hili hapo la Tanzania Daima, mpenzi mtazamaji. Sasa niingie katika magazeti ya michezo. Nikianza na hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia subirini dawa yenu inachemka, apata mzuka kuitesa Yanga, atoa onyo kali. Messi anatua Bongo. Pia nakwambia nyota Simba aitaka Yanga. Pia nakwambia kigogo Yanga ategua mtego, anasa kwa saa 6, mambo safi. Alafu nakwambia ndoa ya Kiba si mchezo ni kufuru. Mwanaspoti ukiligeuza katika kurasa za nyuma nakwambia kumekucha. Chiraz amchagua Sara Lampard wake na De Bruyne. Hilo ni gazeti la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji. Tukikamata dimba hapa anakuambia Simba yaiongezea Yanga pointi 11, Yanga yafuata milioni 600 Ethiopia. Ya paa na vichwa 20 kuwamaliza Wahebeshi. Alafu nakwambia Azam yatamani mabao ya Boko, Mkwasa nusura abwage Manyanga. Alafu hapa nakwambia Man United wanaweza kuwa mabingwa England. Pia nakwambia Kichuya kufungua usajili Simba. Alafu nakwambia sherehe za ubingwa za anza Msimbazi. Ukiligeuza katika kurasa za nyuma gazeti lapo la Dimba nakwambia wanaweza Guardiola aipa Manchester United ubingwa EPL. Diop ilikuwa rahisi kuondoka Arsenal. Alafu nakwambia nani kuwa mchezaji bora wa mwaka EPL. Pia nakwambia EPL waikataa VAR msimu ujao. Hilo ni gazeti la Dimba, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zake za nyuma ambazo ndio zinakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2018, mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.